Katika PM Sports News hii leo, kocha Robertinho asema dabi na Yanga ilimfanya apumzishe baadhi ya wachezaji katika mechi yake na Ihefu ya ushindi wa bao 5-1 hapo jana katika kombe la Azam Federation. Timu ya wasichana ya Tanzania ya Fountain Gate wametoa bingwa Afrika huko nchini Afrika Kusini, na Manchester United yaendeleza kujikita katika nafasi ya 4 ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Na kama kawaida tunaanza na taarifa za hapa nyumbani ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho Oliveira amesema kwamba katika mchezo wao wa ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Ihefu aliwapumzisha baadhi ya wachezaji ili kujiandaa na mechi zingine ngumu za mwezi huu ikiwamo dabi na Yanga tarehe 16, ambapo Robertinho amewasifu wachezaji wake kwa kufuata maelekezo na kupata ushindi huo mnene wa mabao mengi zaidi, takriban mabao 5. Zaidi na kocha Robertinho baada ya mchezo.
Today I give priority for repeat the base of the team because we have derby, okay, and we have Champions League. About that, I'm happy about the first half because our team play very well with the ball, without the ball. And in second half, I give opportunity for young players because I cannot, I need to recover the players. It's very, very important. But about our personality, it's very important for the future.
Naye kocha msaidizi wa Ihefu Zuberi Katwila amesema hawakutarajia kufungwa bao 5-1 na kwamba mipango yao ilifeli dhidi ya Simba.
Bahati mbaya kwetu sisi tumepoteza kwa sababu ilikuwa lazima mmoja atoke, ila tunasikitika tumepoteza kwa magoli mengi ambayo kwa tukutarajia. Plani tulokuja nayo tumejitahidi kucheza kwa nidhamu zaidi, lakini tumelazimishwa kufanya makosa, hatimaye tukaruhusu magoli hayo.
Naam, huyo ni kocha msaidizi wa Mtibwa, kocha msaidizi wa Ihefu Zuberi Katwila. Nimemfananisha na Mtibwa kwa sababu kipindi fulani pia alipita katika klabu ya Mtibwa, lakini sasa hivi kwa Ihefu matajiri wa kule Mbalizi Mbeya kule. Kwingineko, wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya Afrika kwa shule za sekondari, timu ya Fountain Gate imeweza kutoa ubingwa wa Afrika kwa wasichana katika mchezo ambayo imepigwa kule katika jiji la Durban nchini Afrika Kusini, michezo ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, lakini tamati ikifikia hii leo na bingwa akiwa Fountain Gate ya Tanzania baada ya kuwachapa timu ya Ikole Omar Ibn Khattabu kutoka kule nchini Morocco bao 3-0 katika fainali ambayo ilipigwa mapema kabisa mchana wa hii leo. Mabao ya Fountain Gate aliweza kufungwa na mfumania nyavu kabisa na mfungaji bora wa michuano hiyo Winfrida Hubert akiweka mawili na Irene Chitanda akifunga pia bao moja. Gate haikufungwa mechi yote katika mechi tatu ambazo waliweza kucheza dhidi ya wapinzani wao, na mfungaji wa mashindano hayo ameibuka kuwa Winfrida Hubert mwenye mabao 10 mpaka siku ya fainali hii leo. Lakini pia Gate inapewa zawadi ya kikombe pamoja na fedha takriban dola za Marekani 300,000 ambazo ni zaidi kama ni kiasi kama cha shilingi milioni 697 hivi na change zinabaki, ambapo Fountain Gate imekwenda katika michuano hiyo ya shule za sekondari kwa Afrika wakiwa ni mabingwa wa CECAFA wakiwakilisha ukanda huu wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hongera sana, ambapo kule pia naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma ameambatana na vijana hawa. Nafikiri shangwe ziko kubwa sana kule, pamoja na rais wa TFF Wallace Karia waliambatana na hawa mabinti wa sekondari. Kwingineko kimataifa sasa, Manchester United imejiimarisha zaidi katika mtego wao wa kubaki katika nafasi ya 4 ya EPL, msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, baada ya hii leo kuweza kuifunga Everton bao 2-0 katika dimba la Old Trafford. Juhudi za Scott McTominay kiungo huyu za kipindi cha kwanza na bao la kwanza kabisa la Anthony Martial katika Premier League tangu afunge mara mwisho mwezi Disemba zilitosha kabisa kuipa alama 3 United na kupata ushindi huo. Hadi sasa United ipo nafasi hiyo ya 4 ikiwa imeweka tofauti ya alama 2 na watu wanaowafuatia katika nafasi ya 5 timu ya Newcastle United, huku kila mmoja akicheza michezo 29 ya EPL. Tugeukie kwengine hapo hapo nchini Uingereza ambapo Vincent Kompany, kama unamkumbuka, huyu ni mlinzi wa zamani wa Manchester City, amekiri kwamba hakuwahi kuwa na ndoto hata siku moja kama angeweza kuipandisha daraja timu ya Burnley City baada ya kuiongoza timu hiyo kutoka ligi daraja ya kwanza siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na kuweza kuipandisha ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ikiwa ni kibarua chake cha mara kwanza kabisa tangu awe kocha wa timu hiyo, ambapo Burnley waliwashinda Middlesbrough bao 2-1 huko katika dimba la Riverside siku ya Ijumaa na kuwa timu yenye kasi zaidi kuweza kupanda ligi kuu, huku kukiwa na mechi 7 kabla ya kuhitimika ligi daraja ya kwanza maarufu kama Championship, ambapo Burnley wanakabiliwa na mtihani mzito dhidi ya moja ya timu zilizoko katika nafasi hiyo ya kutaka kupanda katika ligi, yani Middlesbrough ilikuwa na upinzani mkubwa sana, lakini katika mchezo huo mwisho wa siku Burnley wakaweza kuibuka kidedea na kuweza kupata ushindi huo, ambapo kocha amewapongeza uimara wa wachezaji wake na kusema ni kitu cha ajabu sana kwa maelekezo yake kuweza kufanya kazi ndani ya msimu mmoja na kupanda kuja kucheza katika ligi kuu mwakani EPL. Vincent Kompany alikuwa beki wa kati wa Man City. Nafikiri kuna vitu amechota chota kwa kocha Guardiola. Tukiachana na hilo, kule nchini Italia Napoli wanakaribia kutwaa taji la kwanza kabisa la Serie A takriban miaka 33 kufanya hivyo mara ya mwisho baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Lecce uliowafanya wasonge mbele kwa pointi 19 dhidi ya Lazio inayoshika nafasi ya pili. Bao la kichwa la Giovanni Di Lorenzo lilianza kuifungulia Napoli karamu ya magoli kabla ya Federico Di Francesco kusawazisha baada ya mapumziko. Lakini Napoli walipata bao la kujifunga wakati beki Antonio Gallo alipoweka kifuani mpira na kuona ukiteleza mikononi mwa golikipa wake na hivyo kuwafanya Napoli kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika ligi hiyo ya Serie A kule nchini Italia. Kirejea tena nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba beki Kyle Walker atasumbuka sana kurejea katika kikosi cha kwanza cha Man City kwa sababu hawezi kucheza katika mfumo wa sasa wa kocha Pep Guardiola, akithibitisha hilo mwalimu mwenyewe, ambapo Walker mwenye umri wa miaka 32 ameanza mechi mbili pekee kati ya 7 zilizopita akiwa na kikosi cha City. Mchezaji mwenzake wa Uingereza anaitwa John Stones amependekezwa hivi karibuni kuweza kucheza nafasi hiyo ya beki wa pembeni, ambapo anakuwa akiingia kati kuongeza eneo la kiungo pamoja na kiungo Rodri. Guardiola amesema kwamba Walker hawezi kufanya hivyo kwa sababu eneo la ndani linahitaji sana mtu mwenye maarifa ya kutumia eneo hilo. Na tuhitimishe katika ligi ya kikapu kule Marekani NBA, ambapo Brooklyn Nets imefikia hatua ya mtoano ya NBA katika ligi ya ukanda wa mashariki kwa ushindi wa vikapu 101-84 dhidi ya Orlando Magic. Ushindi huo wa New York huko New York, pamoja na kupoteza pia kwa timu nyingine ya Miami Heat imeipa nafasi ya sita Nets, hivyo wanajiweka tayari kwenda kupambana na Philadelphia 76ers katika nafasi ya mchujo katika ule ukanda wa mashariki katika zile mechi za mchujo ama maarufu kama playoff. Mwisho wa PM Sports News, lakini kabla sijakuaga kabisa tuangalie video yetu ya leo. Naambiwa wakati mwingine pia mwili unasaidia, yani chakula kinasaidia kuweza kumpokonya mtu kitu, lakini hapa katika mechi mtu kapiga chakula kanyang'anywa mpira.
Nope. Nope.
Utakuta mtu anaacha mpira anachukua ile mali, ndio kitu ambacho jamaa amekifanya hapa. Basi endelea kutazama vipindi vyetu katika PMTV ndani ya sehemu zingine pia za social media kupata taarifa za burudani pamoja na michezo katika social media zetu Instagram, Twitter na kule katika eneo la TikTok kwa jina la PMTV TZ. Usikose pia kuendelea kusubscribe channel yetu ya PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, mwana michezo wako, na sign out. Bye bye.